Ndugu washiriki wa semina, mkuu wa mkoa wa Kaskazini, Allah ampe afya njema na amlinde na kila mazonge ya dunia. Lakini mkono wa kulia wa Mheshimiwa Mufti hapa Pemba, amiri wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Pemba, raisi wa tuzo ya kimataifa ya mashindano ya Qur'ani Tanzania na mkurugenzi mkuu wa shule ya Ibn Jazar, bila ya kumsahau mkufunzi wetu ambaye Allah ametutunukia kutuletea Tanzania, Sheikh Abdul Wahab, ambaye amekuwa ni mwepesi kila tunapomwalika kwa jambo hili. Allah amuongezee nguvu katika jitihada hizi ambazo anazitoa. Shemeji yangu, ndugu yangu ambaye ameamua kuchakaza umri wake kwa kazi ya kukitumikia kitabu cha Qur'ani, Sheikh Ali Asa Ali Master, wazee wetu nyuma huku, na sote tuliohudhuria, nimepewa dakika 10 niongee nanyi. Likulli maqalin maqamun wa likulli maqamin maqalun. Huu ni uwanja wa Qur'ani. Kwa nini Qur'ani? Kwa nini Qur'ani? Qur'ani ndiyo maisha na ndiyo uhai sahihi. Kama hamna Qur'ani, uhai wako ni feki. Qur'ani ndiyo maadili. Qur'ani ndiyo kamba madhubuti ya kuwaunganisha mtu na mtu katika mahusiano yao. Waweza ukamfunga ng'ombe kwa kamba ya mgomba kwenye kishina cha mnazi ukadhani umemfunga, kumbe katulia tu, akiamua anaondoka na kamba yako uliyemfungia. Inawezekana watu wakaunganishwa kwenye siasa, watu wakaunganishwa na biashara, watu wakaunganishwa, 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 lakini chombo madhubuti cha kuwaunganisha watu na ikawa wameunganishwa muunganisho ulio salama, kamba yake ni Qur'ani. Wanasiasa wakishika Qur'ani, siasa yao inakuwa bora, hawawezi kufedheheshana. Wafanyabiashara wakishika Qur'ani, biashara zao zinakuwa ni zenye kubarikiwa na kujazwa na nuru. Qur'ani itawaongoza. Niwapongeze wasimamizi wa jambo hili, niwapongeze washiriki wa jambo hili, na wasikubali kurudi nyuma kwenye jambo hili. Nitasoma aya moja na hadithi moja ambayo itatosha kwa dakika zangu, zikizidi MC ataniashiria. 181, usishuke chini. Kuna aya ambayo ina mahusiano na hii, Kwa dakika hazitatosha kufanya muunganiko kati ya aya nambari 159 Al-A'raf na aya nambari 181 Al-A'raf. Kwa nini aya hizi zinazozungumzia jambo moja lakini kwa mataifa tofauti? Kwa nini? Wa min qaumi Musa ummatun yahduna bilhaqi wa bihi ya'dilun. 159 siko hapo, nahitaji juu 181. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaqi wa bihi ya'dilun. Hapa laiti tungekaa darasani tungeona maisha yote ya mwanadamu yamefichwa kwenye aya hii. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya hii aliifungua kwa kitu wataalamu wa balagha wanaita alhasru. Tarika yake taqdimun ma haqquhu ta'khir, kwa maana maalumu kabisa. Wa mimman khalaqna ummatun, na miongoni mwa wale ambao tumewaumba wanaishi katika dunia, nenda kawakague, kuna jamaa, kuna pote la watu maisha yao. Angalia lugha aliyoitumia Mwenyezi Mungu kwenye aya hii, ummatun yahduna. Ummatun yahduna, ameitumia hii mudhari kwa kuonesha kwamba haya ndiyo maisha yao. Yahduna bilhaqi, ay yahduna bilquran, wanawaongoza watu, chombo wanachokitumia kuwaongoza watu, chombo wanachokitumia kulelea watu, chombo wanachokitumia kujenga mifumo ya mahusiano ya watu ni Qur'ani. Na hapa kuna tafsiri mbili. Alipofasiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya hii, kuna maneno aliyasema ambayo yanapatikana katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Mara moja atuchelewe kuambizana kwamba hadha alhadithu dhaifun am mawdu'un am hadithun sahihun wa qad ittafaqa ala sihhati. Mtume Muhammad aliwaambia wanafunzi wake kwa maana ya masahaba, la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina ala alhaqi la yadhurruhum man khadhalahum wala man yukhalifuhum hatta taquma as-saa. Pataendelea kuwepo katika dunia umma, jamaa katika dunia, hata iweje hao hawatakwisha. Kazi yao hao ni kuionesha, kuitangaza haki, kuionesha, kuitangaza Qur'ani. Hao walioshika haki ya Qur'ani hao, la yadhurruhum man khadhalahum, hawatofanikiwa kuwaangusha wale ambao watakuwa wamejipanga kuwadhalilisha na kuwapoteza. Ukisimama na Qur'ani, ukisimama na haki, kila anayekuja atakuwa sawa, anapiga mkuki kichwa. Na mnajua ukiweka mkuki, mtu akipiga kichwa, nani anaumia? Ni mkuki ama mpiga kichwa? Ukisimama na Qur'ani. Tulipoamua kuiweka kando Qur'ani, tuipuuze Qur'ani na tusiisome ipasavyo Qur'ani, ndivyo tulipoanguka hapa. Kwa hiyo niwapongeze na nizidi kuwahamasisha, shikeni Qur'ani. Qur'ani ndiyo maisha, Qur'ani ndiyo haki, Qur'ani ndiyo mafanikio. Nanyi mwajua kila aliyesoma vyema Qur'ani, hata tukampeleka kwenye sekula, ni lazima atafanya vizuri. Lianna alqur'ana miftahu alhaya, maisha ya aina yoyote kii yake ni Qur'ani. Mmoja alipata kusema mwanadamu hawezi kuwa mwadilifu kama hana Qur'ani.
Iwe itakavyokuwa, lakini akiwa na Qur'ani utaona sifa na elementi zile za uadilifu. Qur'ani ndio Uislamu. Tukiiondoa Qur'ani katika jamii yetu, manake tumeuondosha Uislamu. Mpaka ikafika huko, siendi kwenye aya, nagusa tu 52 Shura, Allah akaitangaza Qur'ani ndiyo roho ya maisha ya mwanadamu. Kama huna Qur'ani umekufa, haupo hai, utakuwa umebaki skeleton tupu. Kama unataka uwe hai, shika Qur'ani. Qur'ani ina tabia ya kukuvuta, ukiisoma na ukaishika inakuvuta huko uendako siko. Na ukiona una Qur'ani haikusemi, haikusuti, haikuvuti, basi wewe hujaishika hiyo Qur'ani. Walimu wenzangu, twendeni tukakusudie kuwapa Qur'ani vijana bila ya kujali wazazi na walezi wa hao tunaowapa Qur'ani wanachanga, wanatoa ada ama hawatoi. Wa mimman khalaqna 181 al-A'raf, wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaq, wanawaongoza watu, wanawalea watu kwa kutumia Qur'ani, maisha yao yako hivyo. Lakini wabihi ya'dilun, ilikuwa wayadiluna be, ni hasrun tamun. Ukitaka upate sifa ya uadilifu duniani na mbele ya Allah, unapoletewa kesi, basi hukumu kwa kutumia Qur'ani, hukumu kwa kutumia haki. Qur'ani ndiyo kila kitu. Nikuombeni, nikuombeni. Nilimwambia mtu mmoja jana, tulikuwa mahala, mtaniwia radhi wazee wangu, nikae chini. Nilimwambia mtu mmoja, kuna watu wamepata bahati ya kwenda kusoma dini katika vyuo vikuu mbalimbali, lakini leo tunao mitaani, ukiwatazama jicho zuri unaona kabisa hawana nuru, hawana baraka. Wamepoteza baraka ya ilmu walioisoma. Walisoma kwa zakaa za watu na sadaka za watu. Waliporudi waliacha kile walichokisomea. Watu walipoteza vitu vyao mifukoni, wakapeleka katika serikali na mifuko mbalimbali, wizara mbalimbali, ili wao wasomeshwe. Kasoma chuo kikuu fulani, kasoma, aliporudi hana mpango wa dini, wanapigana vikumbo katika maofisi. Allah akawanyang'anya nuru, na wenyewe wanaona kama bado wapo. Walhaqiqa kad matu wa hum la yash'urun. Dhamana hii sitaki kuendelea kipande hicho, igeuze kama ilivyo upande wa pili. Na sisi tunaoshiriki hizi semina, kuna watu wanatoa vyao mifukoni ili sisi tupate taaluma. Hii ni amana, tuheshimu hisia za watu kwenye dini yao, michango ya watu kwenye dini yao. Kama tulikaa camp, tulikunywa maji, tulikupata biskuti, basi mujue kuna watu walitoa vyao. Tulipata semina hii, waliwasafirisha wakufunzi, wakawapa chai wakufunzi ili sisi tupate. Tujiulize, na wao pia walipata chai. Haina maana amiri wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Pemba yule tajiri ndo aliyetoa, na kama alitoa yeye basi alitoa kwa ajili ya dini. Haina maana alikuwa hana kazi nazo pesa hizo akaona ngoja nije kuzitupa. Sisi tuna appreciate vipi kwenye mchango wao hao waliojichangia? Sisi tunathamini vipi muda wa hawa waliotoa kuja kutuelekeza haya? Tuheshimu na tuthamini, twendeni tukapige kazi. Bwana Mtume Muhammad aliwaambia masahaba, uhibbu nasa wa uhibbu al-amal, mimi napenda watu lakini zaidi napenda kazi. Maneno ya hayati Magufuli alisema hapa kazi, lakini hadithi ya Mtume, mimi napenda kazi, sio maneno maneno, tukapige kazi. Leo imefika wakati madrasa mtoto anafika miaka 18 bado yupo Al-Qari'a. Hatuumii walimu.
Ana miaka 6 yupo Alqaria, ana miaka 10 hajamaliza juzu amma, hana juzu moja aliyohifadhi. Atuumii walimu, tunawasaidiaje? Niwaombe, mimi nina utamaduni wa kuwaambia, huwezi ukamsomesha mtoto kama hujamuombea dua. Tuwasomeshe, tutoe jitihada, lakini tujenge utamaduni wa kuwaombea dua tunaowasomesha kwa jitihada zetu na jitihada zao. Kama hakuna dua, jambo limekwisha. Innamal hayatu aqidatun wajtihad. Maisha yeyote ukitaka kutoboa, kwanza amini mfanikishaji ni Mwenyezi Mungu, kisha pambana sambamba na kuomba dua. Hadha likulli jawadin kabwa wa likulli sarimin nabwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.